Wewe asubuhi ya leo. Basi wakati huu bila kupoteza muda, nimkaribishe mtumishi wa Mungu Precious John Nengala ambaye atakwenda kutupa ujumbe asubuhi ya leo. Karibu sana na Mungu akubariki. Roho Mtakatifu yuko na wewe na amekupaka mafuta asubuhi ya leo, utakwenda kuzungumza neno la Mungu. Mpigie Mungu makofi kwa ajili yake. Amen. Haleluya. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana, uwe na amani, tuko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko na wewe, usihofu. Amen. Karibu. Basi karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe watoto. Basi leo ni siku nyingine, leo ni siku ya watoto katika kanisa la Maranatha kitaifa. Namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa nafasi. Namshukuru Mungu kwa kuwa ameniongoza kufika mahali hapa na kuwapa neno la Mungu. Amen. Pia nashukuru wazazi wangu kwa kunipa malezi bora, Mchungaji John Nengala na Mchungaji Neema Nengala. Pia namshukuru mchungaji wa watoto Neema Nengala, ninamshukuru mwenyekiti wa watoto Mariam Kebwe na walimu wengine kwa kunipa nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tunakwenda kusoma katika kitabu cha Habakuki 2 mstari wa kwanza. Kichwa cha somo nacho kinasema kusimamia katika nafasi yako. Kusimama katika nafasi yako. Kuna pande mbili, kuna pande ya mzazi na ya watoto.
Amina.
Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuongelea pande mbili, kusimama katika nafasi yako. Basi ningeomba mmoja nisomee Habakuki 2 mstari wa kwanza.
Habakuki 2 mstari wa kwanza inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara. Habakuki 2 mstari wa kwanza inasema hivi, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Neno linasema nitasimama katika zamu yangu, na neno letu la leo linasema kusimama katika nafasi yako. Habakuki alikuwa analalamika. Sasa na leo sisi tutakwenda kusoma kusimamia katika nafasi yako. Tutaanza kwa wazazi. Kusimama katika kazi nafasi yako, wewe mzazi, wewe kama mzazi, wajibu wako ni kumlipia ada mtoto, kumlea mtoto, malezi bora kuliko ila kuna wazazi, yani wewe mzazi unatakiwa umlee mtoto malezi bora kuliko umwache mtoto afanye kile anachokitaka. Hiyo ni ukimwacha mtoto afanye kile anachokitaka, kuna mingine anachotaka sio ya mema, ni mabaya. Kwa hiyo wewe mzazi, wewe ni mkubwa kwa mtoto. Kwa hiyo sio mtoto anakupelekesha, mama mimi nataka hichi, nataka hichi, naona mfanyia ambacho vingine sio vya mema. Hiyo sio kusimamia katika nafasi yako. Mzazi unatakiwa usimamie katika nafasi yako, kumpa mtoto malezi bora. Kama ada, mtoto kwenda shuleni unamlipia ada wewe mzazi, mtoto hahusiki na mambo ya ada. Na unasimamia shuleni mtoto wako yukoje, marafiki zake. Wewe mzazi unakaa tu nyumbani, haujui mtoto wako na rafiki wa aina gani huko shuleni. Kitu kingine, mtoto, mfano kama sasa hivi tulikuwa tuna mazoezi kwa ajili ya sikukuu hii ya watoto. Sasa wewe mzazi ufuatilie mtoto. Mtoto ameruhusiwa kwenda nyumbani saa 10. Wewe mzazi, Mtoto mpaka saa 1 hajafika nyumbani, lakini haujali mtoto wako yuko wapi, kupiga simu kwa walimu haulizi. Lakini mtoto akiumwa tu kidogo, akikohoa, mwanangu tupeleke hospitali, anaumwa. Haya, mtoto asipokuja nyumbani mpaka saa 1 hauwazi hata mtoto yuko wapi, haulizi mtoto yuko wapi. Kingine, mtoto, wewe mzazi unampa mtoto buku ya shule kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini ikifika Jumapili unamwambia mtoto, anakwambia hivi, mama naomba hela ya sadaka, unamwambia sina. Wakati siku Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa umempa mtoto sadaka, umempa mtoto hela ya chakula. Kwa nini usingetunza hata hiyo Jumapili? Mtoto kwenda kanisani na sadaka, wewe unampa buku ya kwenda kula chakula shuleni. Hiyo nayo sio kusimamia katika nafasi yako mzazi. Mithali 22 mstari wa 2 nao nasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo wewe mzazi usipomlea mtoto katika njia ipasayo, hataiacha katika, ukimlea mtoto malezi katika njia ipasayo atakuwa nayo hivyo hivyo, lakini ukamlea katika njia ambayo haipaswi, naye atakuwa nayo hivyo hivyo mpaka atakapokuwa mzee. Ukamlea mtoto yeye awe anavaa nguo fupi, mtoto anakuwa mwizi na atakuwa mkubwa hivyo hivyo mwizi. Lakini ukamlea mtoto kwenda kanisani, kufanya huduma kanisani, akawa anasoma shuleni, ana marafiki wema, marafiki wazuri, hapo mtoto naye anakuwa hivyo hivyo. Hata yeye mzazi akija kuwa mkubwa, unajivunia mtoto wako. Sasa sio mtoto unamlea mtoto ni mwizi, alafu unakuja kuambia mwanao ni mwizi, unasema mwanangu mimi nimemlea vizuri, kwanza hawezi kuiba, hajawahi kuiba. Kwanza hapa nyumbani kwangu kwani kuna mtoto wangu hajawahi kuniibia, si ndio? Mnakubaliana wewe na baba wa mtoto, hajawahi kuiba kweli. Sawa. Siku mnakuja kumkuta mtoto wenu anachoma moto. Sasa hapo wewe kama mzazi ulikuwa unakataa mtoto wako hajawahi kuiba, ungemdhibiti mapema angechoma moto. Sasa haya ndio majanga, tukao ufuatilia mtoto wako. Sawa, kama eti mtoto wangu kamaliza form 4. Mimi hapa kama mzazi, mimi nitakuwa naenda nasafiri na mwacha mwanangu nyumbani. Na mwacha kabisa na mdada. Haufuatilii mtoto wako nyumbani anafanya nini? Kaenda huko kazura mtaani kaiba. Kama mvuta bangi, napigia simu mwanao kaiba. Wewe bwana, mwanangu mimi amesoma huko shuleni haibagi wala havuti bangi. Siku anakuja kukamata na mapolisi ndio utakuja kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzazi unatakiwa usimamie katika nafasi yako. Usiposimamia nafasi yako, hata mtoto wako, afu watoto huwaga ni wepesi wa kukariri kitu unachokifanya. Afu mzazi angalia unachokiongea. Mfano mtoto wako anatukana, unamchapa, hujui wewe kwa mtoto kaiga hayo matusi kwa nani? Inaweza kawa wewe unayemtukana, unamchapa bado unamtukana. Mtoto na yeye anaendelea kusikia, na yeye anakutukana, unampiga tena. Na yeye anaendelea, yaani inakuwa mzazi ndio unayemfundisha mtoto hayo matusi, kwa sababu hata yeye mtoto yeye nasikia kwako. Kwa hiyo angalia mnavyoviongea wazazi mbele ya watoto, hata tabia anazofanya mzazi, mtoto pia ni mwepesi wa kuviangalia na akaviiga. So unasema mimi mtoto wangu mdogo haelewi chochote, unaongea mambo ambayo haeleweki. Mtoto mdogo huyo huyo ndiye anakuza mambo yakawa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa umlee mtoto wako awe na nidhamu. Sasa sio eti mtoto kaja katumwa huko shuleni kwa mama, naomba hela ya kava, anakuja kumwambia hivi, we mama nipe hela ya kava bana. Kwanza kama mimi ndio ningekuwa huyo mzazi, ningempiga bao la kwanza, alafu akisema tena nampiga ya pili mpaka akili itakaa sawa. Kwa sababu alafu sio mtoto unampiga kimakosa. We mzazi angalia, ulimlea mtoto njia ipasayo? Mtoto hana nidhamu ni kwa sababu yako. Unatakiwa umfundishe nidhamu.
Shuleni tumetumwa hela ya makava, kwa hiyo ninaomba uninunulie kava. Anatakiwa aombe. Sasa mimi nataka, kwa sababu hata huyo mtoto yeye mwenyewe hela sio ya kwake, ni ya mzazi. Nyumba sio ya kwake, ni ya mzazi. Kwa hiyo wewe mzazi, hakikisha umemlea mtoto katika njia ipasayo. Siku mtoto aenda kwa mgeni, kapewa zawadi, anampa mfano kama kampa kitambaa, kampa hivi, mtoto anapokea, hebu leta kwanza kitambaa chako kibaya, mimi sikitaki. Hiyo sio kumlea mtoto katika njia ipasayo. Hata wewe mzazi, kama wewe mzazi utaaibika. Sasa wewe kama mzazi unataka kuaibika au unapenda kuaibika?
Hatutaki.
Kwa hiyo unatakiwa mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hatoiacha mpaka atakapokuwa mzee, kwa sababu malezi yanaanzia kwa mzazi, sio kwa mtoto. Sio nasema mimi mwanangu hata akienda huko ataiga tu bana, atakuwa na nidhamu. Umfundishe wakati malezi yanaanzia kwa mtoto, kwa mzazi. Sasa tunaingia kwa watoto. Watoto nyie, hata kama bwana kuna wazazi bwana anabania hela kweli, kwa sababu anakupa buku ya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumapili anakosa sadaka. Sasa wewe kama mtoto kuanzia Jumatatu hiyo buku anayokupa ukitunza 100 100 mpaka Jumapili ushapata sadaka. Kwa hiyo hata nyinyi watoto mnatumia akili, sio lazima mzazi akupe hela. Halafu we mtoto sio unaona unajiita mimi mdogo. Kuna wale ambao wanajiona mimi wa mwisho, mimi mdogo, sina kazi ya kufanya. Kwa hiyo hata wewe mtoto hapa kanisani unaweza kufanya huduma ya kuimba. Simemwona kama Glory sasa hivi ni mwimbaji na ana miaka 7, ana miaka 6 na ni mwimbaji. Lakini wewe mwanao ana miaka 12 unasema huyu bado mpaka afikishe miaka 18. Sasa hapo wewe mtoto unasema mimi mama, mimi sifanyi huduma kanisani mpaka nifikishe miaka 18, mimi ndo nitakuwa mkubwa. Na sasa hapo mpaka ufikishe miaka 18, wakati huduma yako tukaanzia hata sasa hivi ukiwa mdogo miaka 18, sasa wewe si mkubwa, unawachia hata wadogo zako, maana watoto nyie ndo taifa la kesho na nyie ndo kanisa la kesho. Kwa hiyo hapa wazazi wenu wanazeeka, sio kwamba ndo watakuwa hivyo hivyo, na nyie pia mtazeeka. Kwa hiyo nyie hapo baadaye ndo mnakuja kuwa wachungaji kama mchungaji John, nyie ndo mtakuja kuwa wachungaji wa baadaye. Sio sasa hivi unasema mimi mdogo sijui chochote, wakati kuna wengine miaka 4 anajua kuimba, anajua kucheza, anajua kufanya huduma za kanisani vizuri. Sasa hapo kuna wengine hapa mpaka sasa hivi eti mimi sijui kufanya chochote. Yaani mtu anafika miaka 12 anasema hajui kufanya kitu. Huyo anajiita mtoto. Je, huyu mwenye miaka 3 na yeye ni mtoto mkubwa? Sasa kama wewe mdada ya miaka 12 unajiita mtoto, huyu mwenye miaka 3 atajiita nani? Kwa hiyo wewe mtoto na wewe pia unatakiwa ufanye huduma kanisani. Sio unajiita mimi mtoto bado sijaweza kufanya huduma kanisani na siwezi. Amina. Mtoto pia anatakiwa kuwa na tabia njema. Sio lazima hata mfano mzazi wako hana tabia njema, wewe mtoto unaweza yaani wewe mtoto pia unaweza ukifanya tabia njema unaweza pia ukamwelekeza hata mzazi mpaka mzazi naye akaja kuwa na tabia njema. Kuna watu wengine mzazi wake anavuta bangi. Kwa hiyo wewe mtoto umeshindwa kumwambia babako acha kuvuta bangi, eti naona unasubiria uwe mkubwa ufanye kazi ya babako kuvuta bangi. Sasa wote mtakuwa wote akili sawa. Mnatakiwa wote sasa, wewe kama mtoto chukua maamuzi, umwambie baba, sio lazima eti kwa sababu nimesema mzazi, malezi yanaanzia kwa mzazi. Kwa hiyo wewe mtoto unasubiria mzazi ndio akupe nidhamu. Sio lazima usubirie, hata wewe unaweza kutumia akili yako. Unaambia baba, mlazimishe aje kanisani, hiyo bangi naye ataacha, anaombewa. Hata baba anaweza kukusikiliza. Sio lazima umsubirie eti mimi nikikua na mimi.
Ya Mungu ndo inalipa. Kuna wengine bwana yetu anasema, kwani wewe unaenda kufagia kanisa, unaenda kufagia kanisa kwani unalipwa? Si bora hata ungekuwa unafanya kazi huku zingine, sisi tunauza baa, mabia huku, kwani usije kufanya kazi baa? Wewe mwambie mimi kanisani hela nafanya huduma analipwa zaidi ya hiyo hela mnaolipwa huko baa. Usiamini chochote. Yaani kama mimi hapa bana, nikiwa shuleni nilikuwa nasema, yaani hapa sikukuu ya watoto mimi lazima ndo nitachaguliwa kuwa mhubiri. Sasa nikasema hivi, nilipofika nyumbani mazoezi ya kwanza ya sikukuu ya watoto ile Jumamosi, nikamwambia Doreen, tukifika pale kanisani tukishamaliza tu mazoezi mimi naenda kujificha. Sitaki kuchaguliwa kuwa mhubiri, yaani mimi nitoke shule afu nihubiri, sitaki. Sasa nikaambia Doreen, hapa tunaenda kujificha, wakishachagua mhubiri tunarudi. Haya. Sasa tulipofika tukafanya mazoezi, tukamwacha darasani Magroli na mamchungaji. Sasa hii wakinapata kwa anacheza rede sana, mimi nikatamani kucheza rede, nikaanza kucheza rede, tena nimezinga kwenye mlango kule. Wakaniita, wakaniambiaje, Jumapili ya siku yetu unaweza ukahubiri? Nikawa na sita kusema ndiyo, lakini Roho ya Mungu akaniongoza, sema ndiyo, na mpaka leo ndio nipo ninahubiri hapa. Kwa hiyo hata wewe mtoto hapa mwakani unaweza ukahubiri hata wewe, sio tu mwakani, hata Jumapili nao kuja unaweza ukahubiri wewe, sio kila siku anahubiri mchungaji hapa. Hata wewe pia unaweza ukahubiri. Sio unajiita mtoto, bado sio wewe ni mtoto sawa, lakini sio wa kujiita mtoto kila wakati. Unaweza nao kufanya huduma. Nidhamu pia inatakiwa. Kwa hiyo mtoto usipokuwa na nidhamu, hata kuja kuwa mkubwa utakuja hata kumfundisha mtoto wako tena, mtoto wako naye hatakuja kuwa na nidhamu. Kwa hiyo taifa, unataka taifa letu leo ambalo taifa liko vurugu, haina kitu, yaani wote taifa zima hamna nidhamu, kwa sababu nyie ndio taifa la kesho. Nyie mkijenga tabia njema, hata hao watoto wa baadaye nao watakuja kuwa na tabia njema. Amina. Haleluya watoto. Kwa hiyo wewe mtoto ni mtoto, unaitwa ni mtoto ndio. Kuna wengine eti watoto anasema mimi nataka simu, mzazi unamwambia, mtoto anamwambia mzazi mimi nataka simu. Mzazi anakukataza mtoto, bado unalazimisha akupe simu. Mwisho wa siku mtoto mdogo hata miaka 18 hujafikisha, tuseme hata miaka 16 hujafikisha, unataka simu. Umemaliza tu la 4 unataka simu. Haya, simu umeiba umepata. Mzazi hajakupa, wewe ndio umeiba umepata simu. Sasa wewe baada ya kupata simu unaanza kufanya mambo mengine. Mzazi ana maana yake wewe mtoto akukatalia kukununulia simu kwa sababu anajua wewe bado mdogo. Haya, ukafika form 4, kwa sababu sekondari bana kuna mambo mengi. Sekondari kwa sekondari kuna mambo mengi. Kwa hiyo wewe mtoto unamaliza form 4 tunakuja nyumbani, una simu yako. Mambo nayo yafanya ni ajabu, mzazi wako hata yeye hajui. Simu yenyewe akuibia. Sasa simu mnafichana fichana, simu yenu mzazi wenu asijue. Kwa hiyo mnaanza mnachati na wasichana. Alafu baadaye kinachotokea mzazi anakuja kujua. Mzazi anakwambiaje? Siku mzazi amekuja kujua, unaulizwa simu ya nani? Unaambia simu ya kangu, simu ya nani? Simu ya huyo, simu ya huyo, unamshana mpira. Lakini huyo aliyekuja ni mama. Akija baba, hiyo simu mtatoa mtoi. Kwa hiyo wewe mtoto, wewe nasema kwetu wewe usijiite mdogo, afu eti Shangaa nyumbani kwenu kaja ndugu yenu kuwatembelea. Amekaa huko huko kama mwaka, amekaa huko nyumbani kwenu. Basi unaanza kusema, unamwambia mfano na mdogo wako, unamwambia yani mimi bana, mimi hapa yani mimi sipendi jamani kukaa na ndugu, ana kwanza anamaliza hela ya babangu. Kila siku atununulie gauni. Amnunulie gauni mtoto. Tukiwa huwa anamaliza tu hela za babangu. Kwani wewe hizo ni za kwako, si za babako? Amekuja tu hapa nyumbani kwetu, analala kwenye kitanda chetu, ananibanabana tu hapa. Hata hicho kitanda sio cha kwenu, ni cha babako na mamako. Na wewe subiria. Na wewe subiri uwe mkubwa na wewe uwe na chako, ndo uite chako kuliko mwenzako aje uanze kumsimanga wakati wewe mwenyewe sio chako. Hela ni ya baba yako. Wewe subiria ukiwa mkubwa na wewe uwe na hela yako ndo uanze kumsema sasa akija kwako. So aje na baba yako. Amen. So anakula vya baba yako unasema jamani mimi sipendi, nataka niame nyumba. Wewe yama, utajua mwenyewe, yeye atafaidi kwa sababu hata sio ya kwako. Wewe yama nyumba utajua. Kwa sababu wivu pia ni mbaya. Anaweza siku huyo ndugu yako akabahatika kanunua nguo nzuri, wewe ukapata nguo ambayo hata hujaipenda. Sasa hapo ndio wivu unapoingia vibaya sasa. Unaingia yani wivu. Ukishaingia na wivu. Baada ya hapo sasa, yani ikikaa kwenye moyo unamfuata hadi huyo baba yako sasa. Yaani amemnunulia huyo gauni nzuri, kwa nini mimi sijapata? Hujapata kwani hilo ulilonunua sio zuri, kwa kweli ni baya. Kama alafu wivu ulivyo mbaya, eti unaenda unachana la mwenzako. Unaenda kuchana la mwenzako, kesho unakuta la kwako limeliwa na panya. Sasa wewe umechana la mwenzako linaweza likashonwa. Wewe leo leo unafanya. Kwa sababu wivu ni kidonda. Ukishiriki utakonda. Kwa hiyo wivu ni mbaya, watoto. Msiwe na wivu. Kama ni ndugu yako, ishini kama unavyoishi na dada yako. Kwa sababu nyumba pia sio ya kwako. Maana Mungu ni wa ajabu. Ukiwa na wivu anatenda hata umemchania mwenzako nguo yake, wewe ya kwako inaliwa na panya. Haujui panya katokea wapi. Wewe ndio utajua. Umeiba hela, umeficha kwenye begi lako, hela inakuja inaliwa na panya. Alafu wewe kesi, bora ungeiba, umeificha panya ajala, alafu hela imebaki vile vile, hata muda wa kesi unaweza ukafanya namna ukairudisha. Lakini sasa panya kaila, wewe kuirudisha utairudishaje?
Rudisha hivyo hivyo.
Panya kashakula, hiyo hela utaishona.
Natokea na Mungu.
Kwa hiyo wizi pia ni mbaya. Hata kama unaiba kisirisiri, unasema mimi naiba bana, kwani mimi naonekana? Mungu si anakuona? Kwa hiyo Mungu anaweza akatenda mambo makubwa kabisa. Wewe unaiba unasema kisirisiri, lakini kumbe Mungu anakuona. Anaweza akamfanya babako pia akakuona, wewe hujui kama anakuona. Mwisho wa siku hapo wanaouoga sana ni wateteaji. Mama eti mtoto wake anavuta bangi, anaambia mtoto wake anavuta bangi, anasema mtoto wangu havuti bangi. Mwisho wa siku eti polisi anakuja kwenu, anasema amekamata mtoto wako shule anavuta bangi. Unamficha mtoto wako, unamficha nini? Kwani ukimtoa mtoto wako mkaongea na huyo polisi, kwanza hata polisi hana shida ya kumpeleka mwanao jela, yeye anataka tu iongelewe na mwalimu mkuu, yaongelewe yaishe. Sasa na mzazi eti unamficha mtoto, alafu ulivyomjinga mapolisi wanaondoka, unamuita mtoto fulani, washasikia huko, alafu uko unasema hayupo. Sasa wewe umemuita wa nini kama hayupo? Ulimuita wa nini? Pia huo ni uongo. Kwa hiyo wewe mtoto, hata wewe mama anakuficha, kwani wewe si makosa yako? Toka. Mumbue hata huyo mama, wewe toka, maana mama anachofanya ni madhaifu, anaficha madhaifu yako. Wewe si ukweli. Unatoka, ulituma uibe au ulituma uvute bangi? Kwa hiyo unatoka, muongeane. Kama ni kupigwa utapigwa, kwa sababu ni makosa yako. Wakati wa kuiba mbona uko na raha? Wakati unavuta bangi unavuta tena vizuri tu, una raha tena. Wakati unavuta bangi ulijitokeza kabisa, unavuta bangi mpaka ukaonekana. Sasa wakati wa kesi kwa nini usionekane?
Uonekane pia, sio ujifiche. Haleluya. Maana ukijificha ndio umekuza kesi, unaweza kupelekwa hata jela, kwa sababu ulikuwa hautaki kupelekwa jela, lakini umejificha. Hiyo ni kesi nyingine tena. Kwa hiyo ni kesi mbili, umedanganya, kesi nyingine tena. Kwa hiyo unafungiwa jela hata miaka 10, ndio utakuja kujutia sasa. Hapo ukishatoka hapo unakuja kuwa mchungaji wa baadaye. Yaani ukishatoka jela unakuja kuwa mchungaji mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Hiyo kazi tena ukiona mtu anavuta bangi unampata unamwambia aache mapema, kwa sababu unajua yeye kukuta wewe. Pia hata hiyo nafundisha, lakini sio kama nimekwambia tu uende ukavute bangi ufungiwe jela uwe mchungaji. Hapana. Wewe kuwa mchungaji hata sasa hivi anza kujifunza, fanya mazoezi, utakuja kuwa mchungaji kuliko uwe mchungaji wa, yaani umetoka jela umekuja kuwa mchungaji. Yaani hiyo historia yako inachekesha, lakini unatakiwa kama wewe mtoto hizo za kuvuta bangi achane nazo. Kwanza ujue madukani kwa anachekesha, anaweza kaandika hapo sigara ni mbaya kwa afya yako, alafu yeye mwenyewe ndo anauza. Sasa kama ni mbaya kwa afya yako, yeye kwa nini aseme ni mbaya kwa afya yako? Si angeandika ni nzuri kwa afya yako? Yeye anaandika ni mbaya kwa afya yako, alafu anauza. Sasa si watu wakivuta bado tena inakuwa ni mbaya kwa afya yao, ila kwa sababu watu bado wanataka biashara, watu wanataka hela, wao hawajali ni mbaya au ni nzuri, wao wanataka hela. Haleluya! Kwa hiyo sio umeona kabisa, umeona pale dukani imeandikwa mbaya kwa afya yako na unaenda unanunua. Sasa ushaona ni mbaya kwa afya yako, ila pia huyo anayeuza jamani, anatakiwa hata atoe hilo tangazo, kwa sababu anaandika ni mbaya kwa afya yako. Mtu ambaye akitumia akili yake akasoma pale hawezi kununua, anaweza kujikuta hajauza. Haleluya! Kwa hiyo watoto ni taifa la kesho. Kwa hiyo sisi watoto tujifunze. Mzazi anaweza akawa ni mvuta bangi, wewe usijifunze. Jifunze mema kwa mzazi kuliko jifunze mabaya kwa mzazi. So naambiwa mzazi ni mvuta bangi, na wewe unasema mimi si nimeambiwa nijifunze, najifunza. Kwa sababu naambiwaje? Wahenga alisema, yaani akili za mwenzako changana za kwako. Sasa wewe ukiambiwa uende ukale maji utakula? Si umechanganya za kwako? Sasa unaambiwa mzazi wako ni mwizi, na wewe kwa sababu umeambiwa ufuate malezi kwa mzazi, na wewe unaenda kuwa mwizi. Haleluya! Kwa hiyo unaona unatakiwa uchanganye na za kwako. Haleluya! Haleluya watoto. Amina. Haleluya. Basi kwa somo letu ya leo litaishia hapa. Amen.
Amina, mpigie Mungu makofi. Haleluya. Amen. Amen. Safi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ajabu, hata mimi sikutegemea niliyoyaona leo. Yaani na mimi niko na surprise kama wewe ulivyokuwa na surprise. Ubarikiwe sana mtoto mzuri. Chukua na maji yako. Chukua na Biblia. Basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tuna walimu, tuna wahubiri hapa hapa kanisani. Asante sana kwa wale wanaotufuatilia kwa njia ya Facebook. Tunashukuru Mungu amezungumza na sisi wote. Amezungumza na wazazi, amezungumza na watoto, na kwa tunamsikiliza hapa mchungaji akasema kizazi cha Gen Z, hiki generation.